Tarehe 19 tunaanza kamati za bunge.
Okay, sure.
Ah, okay.
Yeah.
Hivi unakuwa unapata muda saa ngapi kuandika mashairi na vitu kama hivi? Maana najua ukitoka lazima uangalie miradi yako kule Mikumi na vitu kama hivyo.
Ya kitu kikubwa ambacho nashukuru ni kwamba I'm blessed. Yani hivi vitu vipo. I'm blessed kwa sababu situmii muda mwingi. Mr. Tita yuko njiani, anaweza kaja hapa muda sio mrefu. Atakwambia jinsi ambavyo nilifanya hii Kibabe. Yaani mara nyingi nikipewa pen na karatasi kitu kinaisha.
Bwana bwana.
Kwa sababu huu ni mgodi unaotembea.
Umemaliza.
Ni kama buzwagi uiweke miguu afu ianze kutembea zake. Kwa hiyo ni kisima cha mashairi. Kwa hiyo no problem.
Okay.
Ndio maana tunafanya kazi za wananchi sana, tunapata muda kidogo tunatupia tupia vitu kama hivi.
Sawa sawa. Bana, tuko na Professor Jay anadondosha mkwaju wake mpya hapo unaitwa Kibabe. Sasa Kibabe mnaweka Kibabe.
Ubabe mwingi.
Pokea flow za Kibabe na kuchapa Kibabe. Kwa nini vitu kibao vya Kibabe? So stick around in XXL Clouds FM, tuko na DJ Zero kwenye 1 and 2.
Ubabe tu mwanzo mwisho.
Mimi naitwa Kenedy The Remedy alongside beautiful girl anaitwa Mami. Hii ni XXL ya Clouds FM Kibabe tuko nayo hapa, tutaidondosha muda sio mrefu. Niko na Professor Jay, maswali ni mengi sana. Bana, sasa wacha tu niende haraka haraka kabla sijapotea sana. Hivi mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo unajivunia umevifanya ndani ya Mikumi?
Ni vitu vingi, lakini kikubwa ni kuunganisha na Mikumi kuwa pamoja, kuondokana na tofauti za kiitikadi na vitu kama hivyo. Unajua kutoka kwenye uchaguzi minyukano inakuwa mingi kama hiyo. Kwa hiyo nilianzisha ligi kubwa ambayo iliunganisha vijana wote, wazee, kina mama na nani, walisupport sana vitu kama hivyo.
Yeah, kweli.
Lakini vitu vikubwa ambavyo vikubwa kabisa, changamoto za Mikumi ni maji, na nimepambana sana kuhusu kuleta visima, lakini kuangalia jinsi gani ya kumalizia ile miradi ambayo serikali ilikuwa ikifanya. Tumepata pesa, tunamalizia baadhi ya miradi, lakini pia kuna migogoro mikubwa sana ya wakulima na wafugaji. Kama mmeona mtu alipigwa mkuki mdomoni ukatokea shingoni, ni jimboni ile. Kwa tumejaribu sana kuangalia jinsi gani ya kutoa elimu kwa wafugaji na wakulima ili waweze kukaa pamoja na kuishi kwa amani.
Sure.
Lakini pia masuala ya miundombinu, umeshanishuhudia kwenye excavator mzee tukichonga barabara kutoka upande mwingine kwenda mwingine.
Umedondoka.
Tunachonga barabara, miundombinu mingine kama hivyo. Lakini kitu kikubwa ambacho tunajivunia sana ni kujaribu kuangalia jinsi gani ya kutoa elimu ya uchumi, jinsi ya kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja katika jimbo letu la Mikumi na vitu kama hivyo. Lakini pia zahanati, tunapigania sana serikali iweze kupeleka pesa kwa wakati katika zahanati ili kuokoa wakina mama na watoto katika mizengo kama hiyo ambapo watu wengi wanapoteza sana maisha na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah, sure. Hongera sana brother. Naona mwaka 2017 umekuwa mwaka mzuri sana kwako. Juzi kati tumeona umemvalisha Shemela pete.
Nice, pete, engagement.
Si ndio? Plani za ndoa lini sasa?
Alafu jiandaeni kumeza ulimi kwa sababu vigelegele vitapigwa muda sio mrefu.
Okay.
Oh, nice.
Yo!
Wewe
Kama nawaona hivi kuna timu fulani tayari iko vizuri kwa ajili ya kuvaa suti.
Mabest man.
Si umeona bwana?
Plan za ndoa kwa hiyo ni soon.
Yeah, very soon. Mwezi wa 7. Niwe wazi tu kwa sababu sasa
Oh.
Mwezi wa 7, okay, yeah.
tushakuwa viongozi, lazima mipango ya baadaye lazima iwe wazi.
Watu wakubwa unajua.
Kwa watu wangu mkae wewe zero.
Zero, zero.
Zero. Sijui utakuja kula ubwabwa tu wewe.
Bwana. Hapa hajapige. Hakitashindikana, lakini kuna vitu vingi sana umefanya profesa, kuachilia mbali mziki, kuna maisha ya kawaida, nakumbuka kuna ile shule ulifungua shule yako lakini ukampa ubalozi, ukampa mtoto wa Auntie Ezekiel.
Nakuamini ndugu yangu. Yeah.
Vipi wale washikaji ambao walikuwa wakikusindikiza, unajua wale walikuwa wanasikilizia, mbona hawajatupa sisi ubalozi, kaenda kumpa mtoto wa Auntie Ezekiel?
Na unajua hivi vitu ni vitu vingine tofauti kabisa. Havihusiki na siasa, havihusiki na ni maisha mengine tofauti. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeangalia privilege, tumeangalia nafasi ambazo zinapatikana na utayari wa mtu, commitment, tukaona kwamba anafaa kuwa balozi wa shule yetu na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Siku moja hujawahi kukaa chini ukafikiria labda utetee uprofesa wako wa darasa, yani darasani kabisa, yani Professor Jay sasa uende darasani ukabukue mpaka uwe profesa kabisa, hujawahi kufikiria?
Hizo ndoto zipo sana, na ndio maana nasema huu ni mgodi unaotembea. Kila siku tunajifunza kitu. Na ndio maana katika ngoma ya Kibabe kama utasikiza mbele nasema kuingia mjengoni hakujantia mawenge, nimeongeza washikaji kinambatia na chenge. Naamini vitu vingi sana bado naendelea kujifunza.
No.
Hiyo platform ni shule tosha, kwa hiyo bado tutaendelea kujifunza. Tutakapopata muda tutajiba kidogo kidogo. Lakini kwanza niweze kujifunza vinavyoendelea bungeni, vinavyoendelea kwa wananchi wangu, afu baadaye tutaongeza nondo. Bana, umri unaruhusu.
No.
Elimu haina mwisho, elimu haina mwisho.
Okay, ile picha ambayo imesambaa inawaonyesha wewe, inamuonyesha Sugu, inawaonyesha yani HBC wote kina AY, kina nane,
Yes.
Guess what?
kila mtu kashtuka, kila mtu yeah.
Guess what?
Kwanza kuna
Kwanza hapa nimeingia na timu ya wakongwe.
asante.
Kwanza unit is in the building.
What's up, what's up?
What up, what up, what up, what up, what up, what up?
Inakuwaje brother?
I'm live, I'm live.
Yeah, uko live.
Oh yeah, yo ah.
What's up?
Mambo vipi?
I'm home, I'm home, I'm home, man.
Safi.
Bana naona
Mimi I'm happy to see you, manake nyie watu nimezoea kusikiliza nyimbo zenu before, kwa sababu kipindi hicho nyimbo ndo zina bang za kwenu, sisi wengine ndo tunakuwa kuwa na nini.
Right.
So leo nakuona hapa ninafurahi sana.
Na mimi nakusikia ni kati ya Kila daladala ningepita nasikia sauti yako bwana. Wanaitwa mami ni nasema.
Okay.
Oh.
Yeah.
So karibuni
So
Ana asante, asante sana.
aise. Kitu gani ambacho mmekimisi kwenye industry?
Originality man, ndio maana unaona yani Wakongo tumejitutumua kurudisha ile originality tena.
Oh, yes, yeah.
nice.
Unajua kama wanavyosema huyu bwana Professor Jay hapa alikuwa anaongea tu, sisi tunamuita wa Mitulinga.
Wamitulinga.
Unajua au wa Mineli. Akiongea tu anakuwa anasikia kama anakuwa kama anachana, unaona anakuwa anasikia anachana, lakini yani it's nice man, you know, the industry got everything for everybody, so you know we bring you the old school feel ambao wako sasa hivi, they bring you the new school feel, so you know it's all right.
Ana rhymes, yeah, sure. Nice.
Easy is in the house, yo. Easy is in the house.
Oh yeah. Easy.
Yo, what up, what up? It's Big AZY.
I
Jamani, mko Bongo hii ama mnatoka toka kidogo mna?
Hapa hapa.
sema
Nikitoka kidogo nimeenda Morogoro nyumbani kulima nini afu narudi.
asante. Bana, kwa hiyo tutegemee kuna kitu chochote kutokea kwenu.
Kuna kazi mbili za mimi na KBC. Inshallah penye majaliwa mtakuja kusikia hivi karibuni.
Okay.
Okay.
Tunataka turudishe ile real hip hop hapa Bongo.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inaonyesha kama hakukuwa tena na hip hop hapa katikati.
No, hip hop people na wasanii wapo wazuri wa real hip hop, lakini sasa inakandamizwa hip hop.
Ipo.
Yaani Bongo hip hop inakandamizwa.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa sisi nataka tuiamshe.
Yo.
Bana.
Lakini safari hiyo kwa leo tumpe ukumbi mheshimiwa.
Okay. Professor, yeah.
Lakini we promise you next week. Next week. Yeah, next week.
Next week.
Next week, same day next week, we stomping, man.
Bana.
We stomping.
Ooh.
Crushing down the building.
Bana. Karibuni sana hapa, najua hapa ni nyumbani, kwa hiyo tutakuwa kwanza kuipata, sio eh?
Get ready.
Bana, the real hip hop umesikia. Kwa hiyo kama wewe unafanya hip hop ya kuungaunga, the return, you understand?
The return. Hiyo inaitwa the return of yeah.
Kwa hiyo tulia hapa hapa XXL Clouds FM. Bana, naomba ututambulishie mkwaju mpya, yani I can't wait.
Yo, Mikumi stand up.
Stand up.
Bana, kwa mashabiki wangu wote, mashabiki wa hip hop, strictly hip hop. Yo, Professor Jay's in the building. Na kwa mara ya kwanza unasikiza goma la Kibabe kutoka kwa bonge wa MC wa Kibabe. Au sio bwana Kibabe? Ngoma kutoka kwa Professor Jay, produced by Mr. T Touch na vitu kama hivyo, au sio? Enjoy. Mzee, kwa chochote ninachokifanya nafanya to the fullest with the full effect mood, unajua?
Okay.
Yaani kama nabana nabana kweli. Yeah.
Speaking about video, najua video tayari mara ya mwisho tunazungumza uliniambia bado huko kwenye maandalizi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, nilikuwa na shoot video na nimeshoot na bonge ya director, mmoja kati ya madirector wakubwa sana Bongo, Hans Kana, na tumeshutia locations tofauti kama vile kuna picha zilikuwa zinasambaa nikiwa na old school, watu kama Kwanza Unit, kina Sugu na watu wengine, lakini pia sijaimiss Mikumi, unajua nikasema lazima tuweke Mikumi kwenye ramani kwa sababu Mikumi na kila kitu, na mimi ni mbunge nayeongoza binadamu na wanyama. Kwa hiyo nikasema lazima niwapelekee watu vitu kama hivyo.
Asante. Asante, asante.
Tumeingia Mikumi pia tumeshoot na kuonesha uzuri wa Mikumi kama mbuga ya wanyama na vitu vingine kama hivyo.
Wow.
So nadhani watu wataona vitu vingine, tuko creative zaidi na tumetengeneza vitu vizuri zaidi vya kutangaza utalii wetu wa ndani pia.
Noma, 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 noma. Big sana sana kwa yote ambaye huwa anaitangaza nchi yetu kwa chochote kitu kama ambavyo amefanya Professor Jay.
Yeah.
Hakuna, nadhani usingeshindwa kwenda South Africa. Nadhani usingeshindwa kwenda sijui nchi gani kwa ajili ya kwenda kutafuta sijui location, you know.
Yeah, lakini bado nadhani kuna location nzuri, tuna madirector wazuri, tukiwawezesha vile wanavyotaka na kutumia rasilimali zetu vizuri, nadhani tunaweza tukapata kitu kizuri. Kwa hiyo tukaamka wote, wasanii wakaamka, madirector wakaamka na game ikawa vizuri zaidi.
Bana, mzuka. Ba, ilikuwa tuamshe vibe fulani, tumwachie yeah, tumekula time ya DJ Zero. So case, lakini ni XXL. Na asante sana kwa Professor Jay kwa time yako my brother. Najua una vitu vingi sana ila wana Mikumi nadhani ile studio yao sasa imekamilika kule.
Yeah, tulikuwa tunamalizia ujenzi, bahati mbaya mvua inapiga sana, kwa hiyo kuna vitu vingine tunashindwa kwenda navyo.
Yeah.
Niwape pole pia wana Mikumi huko kuna mafuriko baadhi ya sehemu, lakini pia hata studio tumesimamisha kidogo, tunaendelea kumalizia malizia, lakini tuko kwenye finishing.
Okay.
Kwa hiyo muda sio mrefu sauti itakuwa inapaa kutoka Mikumi kuja katikati ya jiji.
Ooh.
Asante baba.
Yeah.
Bana, na pia tunasikilizia mizigo mipya kutokea kwa the real OGs.
Yeah, Kwanza Unit.
Unakwambia the real hip hop.
KBC.
Unajua the real hip hop.
Unit.
I promise you you're going to be happy.
Ooh,
Ah.
All right, you're going to be happy.
can't wait, can't wait.
Bana, wewe kwanza ulivyoona professor alivyopiga ile singeli ulijisikiaje?
It's creation, man. It's just creation.
Oh yeah.
Yeah? You know, you have to do experiments. Unajua huwezi ukakaa kwenye mfumo mmoja, unajua.
Sure, sure.
Leo unavaa kitenge, kesho unavaa polo.
Yeah.
You know, you got me, right?
I got you, man. I got you.
Yeah. That's it. I'm done. I'm good.
Okay, sema vitenge bado hajaanza kutoa polo za vitenge, so I guess maybe next time watatoa.
Yeah.
Bwana Professor, thanks for your time, my brother.
Hey bwana, thank you very much bwana, endeleeni kusupport muziki. Kwa wale wote wanaotaka kuendelea kusupport, kama vile waingie www.wasafi.com, waingie mkito.com, watakutana na Kibabe, imekaa Kibabe maeneo yale, wa download, waendelee kusupport sanaa ya Bongo sio.
Yeah.
Bwana mzuka sana. Tuko na DJ Zero. Kwa hiyo naomba nimwachie Zero dakika kama 4-5 hivi.